Welcome guys, welcome guys. Your boy Mr. Handsome, you can call Mr. Tuk Tuk, Mr. Energy. Kama kawaida, it's Toxic Story Show, Toxic Story Show, Toxic Story Show. Huku nilikwambia mambo ni kuchapana, kumenyana na
Anyway, maybe najua tu ni venye hatujareach wase wengi. So what I can urge you, my friends, whoever is watching this video, make sure you subscribe, tuongeze audience mazi, alafu share kwa watu 50. Hiyo ndio kitu ya maana sana, si ndio? Yeah, but mi mwenyewe personal naweza sema mi napenda kwa kitanda, unaona? Unajua mbona napenda kwa kitanda? Cause nataka kuwa comfortable. Nataka nikuwe comfortable ndo. Hmm? Nataka nikuwe comfortable ndo. Now, assuming sasa kondo kashimo kwa huyo demu. Hmm? Inakaa hivi ama hivi. Ah, hapa hivi, haiwezi kaa hivi juu itakinga. Assuming now you want to hit here. Okay. Najua kuna wale watasema na ni kubwa aje. Mimi sijui, nimetumia tu mfano ya heshima ya kanini. So, unahitaji uko in a good position. Unahitaji uko in a good position, no interference. So unajua pale kwa kiti kidogo ni noma. Kwa kiti kidogo ni noma juu utapata, okay, inategemea pia na kiti. Inategemea na kiti. Juu siku hizi kuna zile viti zinakaa kitanda, hiyo mnaweza maliza. Unaona? But mimi natakaga bed ndio nigeuze mtu kwa angles zote, si ndio? Anyway, hii ilikuwa story ya jana, nilikuwa nawakumbusha tu. Niliwauliza pale hivyo comment section mniambie unapenda kwa kiti ama kwa kitanda, mlishindwa. But bado unaweza tuambie unapenda wapi, ukipewa kwa kiti ama kwa kitanda, na ni kwa nini? And today let's talk about tuanzie from the scratch. From the scratch ni pale watu wanaanzanga na fare. Tuanze na fare kweli? Hapana, tuanze na pale kutongozana. Kama wewe ni dem, imagine uko tu zako kwa on the streets, whether of Nairobi, Kisumu, Eldoret, ama kuna wale mlibarikiwa mkaenda US. Unapata msee sasa poa, naitwa Dan. Yes Dan, how can I help you? Na by the way kuna mademu mwingine wanakuanga na majibu mbaya. Kuna mademu mwingine wanakuanga na majibu mbaya. Sometimes si eti mwanaume atakikusimamisha anataka kutongoza. Wengine tunataka kutongoza. Kuna wale mademu unapata hivi kwa street, unazungumza umeona nini, wakati unamsimamisha unaogopa.
Si ndio? Kitu ya pili, okay, demo amekuja akawa amefind out unampea direction ya Kayole, akakuja tu akasi maybe huko Kayole kwa tu mashughuli, mtaishia Kayole baadaye, mtaishia Kileleshwa baadaye. Anapata unaona expectations zimeanza kurudi chini. So if you're man, you need to be real. Yeah, ambia tu demo whatever you do. Mechi utapewa, hiyo si kitu ya kunyima. Haya, kitu ingine ni venye ume welcome dem. Unapata? Kuna wale si wanafikaga demu akifika jamaa ashampiga vidole kwa suruali. No, I don't work like that manze. Ukiendelea hivyo acha nikwambie tu kweli utakudinya mademu mpaka unapata. You have to be romantic. Demu akifika mkaribishe na shower, unaona? Kwanza kama ni kwako, labda sio my Airbnb. Mnaenda ni Airbnb. Na nyinyi si malaya. Unaona? Kama ni kwako, demu anafika, anaingia cold shower, warm shower ya nini? Utampea joto. Aingie cold shower. Pale hivyo make sure unajua mimi na kwangu nakuanga na ndio nilikuwa nawaambia mimi kwangu nakuaga na zile manguo bagi. Nakuaga na zile manguo bagi. Demu akishafika anaoga. Akishaoga anampea hizo nguo zangu bagi anavaa sasa. From there tuna decide atakula nini kwanza. Huwezi enda bed na demu hajakula. Unataka kumuua jamani, unataka kumuua. Na kwanza venye wanaume wengine wamebarikiwa vitu abnormal. Hiyo hata sasa si baraka. Hiyo ni kukua over blessed. Hiyo ni kukua over blessed man. Hiyo si baraka sasa. Yeah. Alafu mnajua pia kuna kitu inaitwa sexy food. Usione demu amekuja hapa hivi. Wewe ushaenda kumnunulia mayai kwanza unambaya mayai boil, mzee. Unakaza demu anashuta noma. Na unakaza demu anakushutia. Si kila kitu unalisha demu. Unaona, kuna vyakula. Kwanza kama wewe ni demu, unajua unaenda mechi. I guess fruits ni nzuri kwako. Fruits ni nzuri kwako. Mwanaume ndio anafaa kule. Demu uko na kazi gani? Sasa kuposition tu. Kuposition unataka pia kule ugali. Aje. Demu kula tu matunda. Ndio hata ile time hata kamu yenyewe itanuka vizuri. Unaona? Hata I can advise you mkule a lot of watermelon, mkule a lot of, by the way mimi napenda harufu ya pineapple. Anything to do with pineapple ina sound, ina smell tu. Scent yake ni tamu. Unaenda kuna mademu unachapana nao kama inanuka kama jaba no. No manzi. Kama inanuka kama jaba. So make sure guys mme subscribe because ndio kuanza tu. Ndio kuanza tu. Na usisahau kuweka notification bell on kwa sababu nitakuwa nawapea episode hata 8 kwa siku. Mambo inakuja. Ama kwa kaizanga. So make sure tell me where you streaming from in the comment section. Tunaweza kuwa majirani na hatujui. Na usikae na kutu pia utuambie. Make sure you tell us. Sababu hiyo kitu ni mbaya. Si ushaipata jamaa amepigwa kisu juu ya bibi ya mtu, ni sababu ya kutu. Hiyo wanga bad. Usinyamazie kutu, usinyamazie kutu jamaa, unatuambia pia tunatafuta solution. Tunaweza kutumia fare kuja ama tutumie fare tukuje. Yeah. So make sure una subscribe. Story ni mingi, nimwambia story ni mingi, story ni most. Story ni mingi. Story ni mingi. So sijamaliza kuwapea reasons zenye zinaweza fanya unyimwe. Niliwaambia kwanza mwanaume kuwa honest. Pili ni hiyo welcome dem. Unajua dem yes anaweza, siku zote tunajuaga tu dem akienda kwa chali anaenda kupeana, but anaweza fika change minds. Juu ulimdanganya unaishi Kileleshwa na uko Kayole. Ya pili, hiyo welcoming yako unakaribisha dem, ushaenda ushaanza kumuonyesha ni hiyo ni shimo unataka tu kasusu. Kuna wale change minds. Napata dem yes anakuaga anajua amekuja kuchapwa, lakini bro ficha kidogo manze. Unaona? Usilete tu open eti unataka tu kuchapa. Ficha kidogo. Unaona? Haya, ya tatu pia unajua kuna vitu zinaweza fanya unyimwe. Ulituma demu ametoka Machakos akakuja mpaka Kanairo na change mind. Usikose. Usikose. Yaani kuna vitu za kuna we call them tunaziita aje, basic things, unaona? Usikose CD kwa nyumba. Ndiye akose excuse. Juu kuna wale wanatunyimanga juu hatuna CD. Haya, kitu ingine handi. Ukiliwa kwa anga lubechio boy, make sure thing is clean bro. Make sure thing is clean.
Kuna wale mademu ukianza romance anaanza na unajikuta tu ashakuvua shati, ameenda kuanza kuchapa mabiji. Anapata msee msitu ni kubwa hata kuliko wanyama wanaishi ndani. Anaanza kujiuliza ni mdomo ya nani itaenda huko. Unaona? Pia ina mturn off. Usafi pia ni kitu ya muhimu. Unaona? Hizo ndo baadhi, hizo ndo main of the main reasons zinafanya demu akunyime. Hebu jaribu kuzingatia hiyo uone kama akikunyima uniambie. Akikunyima nitakusaidia tumrepu. Jaribu usafi, jaribu kukua romantic demu akishakuja. Usikose CD wherever you are, whether you are driving, you are being driven, whether you are walking, tembea tu na CD juu. Hizo mostly huwaga tunanyimwa juu ya CD by the way. Demu anakwambia no, mimi hata sikujui. Alafu wale mademu mnasemanga first day, hakunanga kitu kama first day. Labda tu kama umeamua kuninyima, kunanga kitu kama first day. Mimi so long as demu umeshaoga ukavaa suruali yako safi ukakuja, mimi nakuwa najua tu basi hapa ni mechi. Manya sana lana ni masotana paka mshewa. Najuanga tu hapa ni hivyo. Oh, sijui ni first day. Sa first day. Don't okay, that basi usikuje first day. We kaa huko hiyo first day ishe. Tukipatana nijuange tunapatana third day. Si ndio? Kuna kitu kama first day. So long as usha decide kukuja. Alafu kuna wale mademu tu anafika kwa mwanaume. It I just came to say hi. Acha nikwambie my dear sister, huko hata ukirepiwa hapa hakuna kesi. Umeenda kwa mwanaume kufanya nini? If you are not ready to give out that thing, usijikute kwa nyumba ya mwanaume. Hizo ni temptations gani? Na ukitaka kujua mwanaume ni mbaya, jaribu kunyime kama mimba ujue. Nikawa wanaume wanakuwa na mapepo. Huwezi mshinda, huwezi mshinda, atakudunga hata kama ni kwa tumbo. So if you know you are not ready to give it out, please. A humble request, kama wewe ni demu usijikute kwa nyumba ya chali. Na unajua tu mimi leo naenda tu kusalimia Jeff. Jeff msalimie kwa simu ama kwa video call. Kwanza mi wale mademu niambia ati I just came to say hi. Do I look like a tourist attraction? Mi nakaa huko penye Masai Mara penye watu wanaenda kuona wanyama ati I just came to say hi. Mimi sikudanganya, siku ndio itakuwa first day yako mimi kurarua suruali. Kama suruali yako haijairaruliwa, dare to tell a man that I just came to say hi. Niwaambia story ni mingi, bado kuna hao mademu wanaenda sijui na marafiki zao. Hapo sasa wewe hiyo nayo acha niachie hapo, acha tuifanye ikue. Tutaendelea from there. So kama huja subscribe, nakuja kuwapea story ya wale mademu waenda na mabeshte zao. Eti demu anaona juu nikienda na beshte yangu hata ni dinya. Unajua kitu na happening, labda niwaibie tu siri. Okay, sitakudinya, lakini itaanza na beshte yako. So make sure umegusa kwa alama ya kusubscribe, umesubscribe, like this video, share kwa watu 50, si ndio? Tupatane pale comment section, you can share your ideas manze. Unaonaje? Watu wakulane roho. Watu wakulane roho maana CD. Okay, under which circumstances you can tell us. See you.